Anasema subhanahu wa ta'ala, yauma tuqallabu wujuhuhum finnari, siku hiyo ambayo makafiri zitakuwa nyuso zao zikigeuzwa katika moto wa Jahannam, kama vile mtu anavyogeuza samaki wa kukaanga, na wao nyuso zao zitakuwa zikigeuzwa katika moto wa Jahannam. Yakuluna, makafiri hao watasema, ya laitana, e hilaki yetu, au tunatamani katika maisha yetu ya dunia, ata'ana Allaha, tunatamani tungelimtii Allah kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Wa ata'ana rasula, tunatamani katika maisha yetu ya dunia tungelimtii Bwana Mtume, tukaishi kupitia miongozo yake aliyotuletea. Waqalu, wakati wakitakamia katika Jahannam, makafiri hao watasema, rabbana, ewe Bwana wetu, ewe Mola wetu, sababu ya sisi leo kuwa hapa, inna ata'ana sadatana, sisi duniani tuliwatii viongozi wetu, wakubaraana, tuliwatii wakubwa wetu, hao ndio waliotufikisha hapa. Sababu ya kuwa sisi leo watu wa motoni, tulikuwa tukitekeleza piga tunapiga, tulikuwa yale yasiyofaa yakitoka kwa wakubwa zetu, sisi tulikuwa tunayatekeleza kwa kuzingatia kwamba wao ni kubwa zetu. Ndio watalalamika watu wa motoni wakati wakigeuzwa geuzwa nyuso zao katika Jahannam, watasema rabbana, ewe Bwana wetu, ata'ana, sisi tuliwatii tukatekeleza maagizo yetu, sadatana, mabosi wetu, viongozi wetu, wakubaraana, tuliwatii katika dunia wakubwa wetu, hawa wakubwa na viongozi wetu, faadhalluna sabila, ndio wao waliotufikisha hapa, ndio wao waliotupoteza tukaacha kuamini siku ya Kiyama, tukazembea kuandaa maandalizi ya kukutana na wewe, si wengine isipokuwa saadatana wa kubaraana. Tunachokuomba, kwa kuwa wewe unatambua hawa ndio waliotupoteza, rabbana atihim dhifaini minal adhabi, tunakuomba hawa adhabu yao iwe mara mbili zaidi yetu, wal'anuhum la'nan kabira, na hawa kama kuweka mbali na rehma zako, waweke mbali maradufu na rehma zako. Kwa hivyo aya hii inatufahamisha kwamba ziko amri tunazozitekeleza kutoka kwa viongozi wetu, ziko amri tunazozitekeleza kutoka kwa wakubwa zetu. Siku ya Kiyama amri hizo zitakuja kuwa majanga, ndio itakuwa sababu ya kuingia kwetu motoni, na tutakuja kulalamika. Lakini wakati huo hata kama tunalalamika, kutanufaisha nini kulalamika kwa wakati huo? Ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, wa yauma nahshuruhum, hawa wanaojifanya leo kuwa hawana adabu wakajiona kama duniani wamehamia, siku tutakayo wakusanya kwa ajili ya hisabu, kaan lam yalbathu, watajiona kama kwamba hawakukaa katika dunia illa sa'atan minan nahari, Isipokuwa muda mchache katika mchana. Tena yataarafuna bainahum, watatambuana wale waliokuwa wakitoa maagizo na wale waliokuwa wakitekeleza maagizo. Yataarafuna bainahum, watajuana baina yao, ni hawa. Allah anasema kad khasira alladhina, kwa hakika wamekula khasara, alladhina, wale watu ambao kwamba kadhabu biliqai llahi, wasioamini kuonana kwao na Allah tabaraka wa taala. Watu wote wasioamini kwamba kuna siku wataonana na Allah, Allah anasema watu hao wamekula hasara. Na watu hawa wasioamini kukutana na Allah, sio lazima waseme kwa midomo yao kwamba sisi hatuamini kukutana na Allah, bali anasema matendo yao, matendo yao ndiyo yanasema kwamba wao hawaamini kukutana na Allah. Uislamu umekuja na kauli mbiu inayosema innamal mu'minuna ikhwa. Hii ni kauli mbiu imekuja nayo Uislamu. Ikitokea mtu kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya dunia akamkataa Muislamu mwenzake, huyu mtu huyu haamini mkutano na Allah subhana, kwa sababu siku ya Kiyama lazima Allah akamuulize, mimi nilisema innamal mu'minuna ikhwa, fulani ulimkataa, ilikuwaje? Atakuja kuulizwa mtu. Hadithi ya Bwana Mtume inatueleza swimfani min ahli nari, yako makundi mawili ni ya motoni. Lam arahuma, haya makundi mimi sijayaona katika hizi zama zangu, hayapo. Lakini watakuja watu katika mikono yao watakuwa wakibeba bakora kaadhinabil bakari, kama mikia ya ng'ombe. Mtume anasema yadhiribuna nnasa, watu hao watakuwa wanatumia bakora hizo kuwapiga watu dhulman. Mtume anasema wanatoka asubuhi wakiwa wameshaghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu na wanarudi nyumbani jioni wakiwa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Hili kundi Mtume anasema sijaliona. Na watu wapo hao katika zama zetu, watu ambao wanatembea na mabakora, kazi yao kuwapiga watu dhulma. Wajielewe kwamba kama wanafanya hivyo kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani, ndio watakao kuja kusema ata'ana sadatana wa kubaraana faadhalluna asabila. Kundi la pili ambalo Mtume amesema ni la motoni, anasema watakuja nisaun kasiyatun ariyatun, watakuja wanawake wenyewe waseme wamevaa, lakini kwa mujibu wa sheria wako uchi. Mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimatil bukhti. Mtume anasema la yadkhulna aljannata, hawa hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, wala hawapati hata harfu ya pepo. Wa inna rihaha, na harfu ya pepo kutoka iliko, la tujadu min masirati kadha wa kadha. Iko riwaya inapatikana mahala penye umbali wa miaka 500.